Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Kalima Story. Kalima Story bana amechukua ile video ya kwake Harmonize ambayo imetoka siku ya jana, video moja ambayo ni poa sana, video vixen akiwa ni Feza Kessy na mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Watu wanasema kwamba wanaendana na Harmonize, wanamwambia Feza Kessy haitakiwi ucheze mbali na huyu mwamba. Na Kalima Story anasema kwamba hii ndio video pekee ambayo ameipenda moja kwa moja kwa sababu inaonekana ni video poa, imenyoka, imekaa mahali pake, na wanamwambia Feza Kessy huyu mwamba inabidi mwanzishe mahusiano naye kwa sababu mnaendana kweli kweli. Yaani ni kama vile ulivyokuwa Kajala na Harmonize kipindi hiko, wako mbugani kule wanafanya massage, lakini ndio hivyo, licha kufanya massage lakini waliachana tu. Mambo ya mapenzi yani hatari kweli kweli, hayaelezeki. Kwa hiyo watu wengi bado wanaamini kwamba huyu mwanamke anaweza kawa ni mpenzi wa Harmonize kwa sababu Harmonize bana huwa ni mtu ambaye anawaimbia sana wapenzi wake, anawaimbia sana. Ameshaimba na Wolper, ashaimba na Sara, ashaimba na Kajala, ashaimba na Biliana. Kwa hiyo wapenzi wake mara nyingi huwa anaimba nao, anafanya kama video vixen. Kwa hiyo huenda pia hata Feza Kessy akawa ni miongoni mwa wanawake wake ambao akafanya nao, ameamua kufanya nao kazi, lakini akawa ni mpenzi wake, kwa sababu ukiangalia video kwa kweli unatamani tu kwamba yes, hawa watu bana wanaendana kweli kweli. Sasa hii video bana ambayo imeweza kutoka siku ya jana, Kalima Story imemvutia sana, ameipenda.
Mwenzako zikianza story tunaofanyaga mimi nawe.
Mmoja akasema kwamba hivi Feza ametoa wapi shape jamani, wakati tunamjua woo lake zamani alikuwa hana trako kama alionalo sasa hivi. Kwa mara ya kwanza kiukweli, kwa mara ya kwanza nimeipenda video ya Harmonize kwa kuangalia mara moja tu bila kurudia. Hii chupa la kuombea mkopo Januari. Hii jamani, waambie kwenye hii video ni moto kweli kweli, waje waishuhudie kwenye app yake. Wanasema kwamba mimi pia the best video ever, nimeipenda sana. Wanasema kwamba I say mnafiki Kajala nyie, Kajala mtu mwingine msipime hatari. Wanasema huyu dada anajua mpaka anakera, nampenda kweli kweli. Harmonize ukiangalia walivyo na huyu mdada kwa kweli, unasema kwamba watu wanapendana kweli kweli. Kama ingekuwa ni mpenzi basi ingekuwa ni poa zaidi, ingekuwa ni poa zaidi. Harmonize anayoyafanya, kuna sehemu moja Harmonize kama vile umevaa nguo moja, umevaa suruali moja hivi, alafu anakuwa kama anafanya maniaje niaje hivi. Kwa hiyo mambo ni moto kweli kweli. Wanasema ise, katika video zote hii ni noma. Harmonize ndio best video ever ambayo shai kutoa. Ni nzuri nzuri kweli kweli. Wanasema kwamba video mbovu kama kashuti na simu hajuagi video ajifunze. Wanasema kwamba mchawi alikuwa ni Bibi Kajala tu. Wanasema toto lina wowowo la kuona. Anasema wanakulana hawa jamani, kaangalieni video sekunde ya 24 alafu pause hapo utaona hawa watu hawa wanakulana kabisa. Anasema ila tembo hajakiacha salama kibwenye. Wanasema kama naombeni unielekeze kuingia kwenye link yako najisajilije jamani nagoma. Wanasema msaada, nawezaje kudownload picha za Insta, msaada please. Wanasema kwamba leo ndo nimemfeel Konde Boy jamani. Wanasema ni kweli kabisa, na mimi ndio mara ya kwanza kupenda video ya Harmonize. Hii video ni kali sana, chupa la maana kwa kutokea. Yaani mwamba kwa kweli ametendea haki. Wanasema kwamba hilo swali nilikuwa najiuliza, hiyo shape kaitoa wapi? Tulivyokuwa tunamwangalia BBA tunajua alikuwa na shape kama hii Feza Kessy, lakini sasa hivi eti amekuwa ni wa moto. Hapana, mambo ya surgery yamehusika kabisa, yamehusika kwa 100%. Hakuna wa kupinga, surgery imehusika. Wanasema kwamba anasema kwamba no mara wa ndo ashike shike jamani hivyo Harmonize, ila kwa kweli Harmonize anawafaidi hawa madada, anafaidi kweli kweli. Yaani anafaidi sana hawa madada wa kibongo bongo. Huyu anasema kwamba kwa kweli kuwa video vixen ni kazi I say. Wanasema kwamba no mara wa unyama ni mwingi sana, unyama ni mwingi kweli kweli. Anasema kaoshe mdomo wako unanuka, Harmonize wala hahitaji wala hakuhitaji, ili yake yaende mbwa wewe kwendra.
Wanasema napenda muonekano wa Njomba Nchumali, yani boy fulani mtundu sana anavyolishika hilo televeze za mwanadada. Unaona kabisa kweli mwamba anajua mambo ni moto. Wanasema kwamba alinunua, wanasema kwamba Harmonize hii kichwa achana nayo kabisa. Wanasema kwamba nilinyonya. Wanasema kwamba makofi na makalio jamani. Wanasema kwamba du, Konde Boy kwa kweli video ameua sana. Nimeangalia mara 10, mtu mbaya sana kwa kweli. Chupa la Januari ndo hili. Video bora ya mwaka. Wanasema kwamba Harmonize kwenye hii video kwa kweli kaua sana, pongezi ziende kwake. Yeye ni director ambaye kashuti hii video, mwamba anajua. Wanasema kwamba we lazima wowo sio track hilo Makonde aliache, limenyoka kweli kweli. Wanasema jamani, yule children ataweka wapi sura yake? Wanasema people grow so please, waambie punguzeni midomo. Wanasema kwamba video ni ya moto kweli kweli, hata kwako inawezekana kutimiza lengo la kupungua uzito. Karibuni. Wanasema kwamba du, Konde Boy huu mwaka huu ni wa kwake kweli, ameamua kuiteka Insta na hakuna watu pa kupumulia, kila sehemu ni yeye, kila anapopita tunapopita ni yeye tu. Hongera sana Konde Boy, naona umeamua kupiga mwingi na unatutisha kweli kweli. Sidhani kama tutafika tunakokwenda, maana inaonekana umetuamlia mwaka huu. Harmonize akiamua ni kazi kazi, mwanzo mwisho, yeye ni kazi kazi, mwanzo mwisho ni kazi kazi, kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper. Wanasema kwamba du, Konde Boy I say video nimekubali sana mzee baba, ni video yangu pendwa kwa mwaka 2023, video yangu pendwa kabisa ya muda wote ndo hii. Unasema kwamba mahaba mazito jamani, anasema du, I say Konde Boy mwaka huu anawafaidi sana ma video vixen. Na huyu mimi naamini anasema naamini na huyu atakuwa ametoka naye kwa sababu si kwa mahaba hayo ambayo Konde Boy anamuonyesha huyu bidada, naamini kabisa atakuwa ametoka naye. Unasema kwamba ila Konde Boy jamani ni wa moto. Haya bana, sisi tunabaki kuwa wapenzi watazamaji. Endelea sasa, endelea kuenjoy maisha Harmonize na hii baby. Ila imekaa oji kabisa, imekaa mahala pake bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kwa kugusa maanisha ni kwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, iguse mara moja. Hapo unakuwa umejihakikishia umetani on notification, so kila sisi tunapopostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, Mr Update, na kazi yangu mimi ni kusogezea taarifa zote ambazo zinakuwa zina trendi kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.